Leo nataka nikufundishe kitu. Inawezekana upo unalia, unateseka, unaumia na una shauku ya kumleta mtu aliyekuacha. Ni kweli alikuacha akakuachia maumivu. Leo unapambana ili arudi kwenye maisha yako kwa sababu umemiss, kwa sababu hisia zako ziko juu yake, kwa sababu ulimpenda sana. Lakini leo nataka nikuulize hivi kwamba ni nini kitatokea kama adui aliyetesa maisha yako ukimrudisha tena kwenye maisha yako? Muda mwingine unaweza upambane kuleta kitu kwenye maisha, kumbe unatengeneza mlango wa adui kukuumiza kwa mara ya pili. Ndio maana kabla ya kuchukua jukumu lolote la kumruhusu ex mpenzi aliyekuacha, aliyekusaliti, aliyekufanyia unyama kurudi kwako, lazima ujiulize swali: je, niko tayari kuumia kwa mara ya pili? Je, niko tayari kuvumilia maumivu na mateso yatakayotokea kwa mara ya pili? Je, niko tayari muda mwingine kuwa tayari kushuka thamani tena ili mradi niwe na mtu fulani? Maisha yako ya hapa duniani, ukizidi kushikilia kitu kilichotesa maisha yako, unafungua milango ya mateso. Duniani kuna vitu vingi vya thamani, bora, vikubwa ambavyo ni vya tofauti kabisa na kile kitu ulichokizoea. Mapenzi ulionayo kwa mtu ambaye uliachana naye ni kwa sababu ya mazoea tu, ni kwa sababu uliyajenga tu. Kwa hiyo unao uwezo wa kujenga mapenzi mapya mazuri kwenye mtu sahihi. Inawezekana unatesa, unaumia, ni kwa sababu umeachwa ni muda mrefu sasa. Unateseka, unalia kwa sababu ulitengwa ni kwa muda mrefu sasa. Lakini kilio chako ni kuzidi kujiumiza mwenyewe. Kilio chako ni kuzidi kushikilia kaa la moto mwenyewe. Kilio chako ni kuzidi kulamba moto mwenyewe huku unauona. Ulishawahi kulamba asidi? Ni nini kilitokea kwenye ulimi wako? Usikubali kuendelea kushikilia vitu vinavyoharibu maisha yako. Na amani ulivipenda, lakini kitu chochote unachokipenda chenyewe hakikupendi. Kitu chochote unachokililia chenyewe hakikulilii. Kitu chochote unachokihangaikia chenyewe hakikuhangaikii. Acha kuhangaikia vitu, acha kuhangaikia watu, acha kuhangaikia vitu fulani. Nakupa uhakika, ukiacha kuvihangaikia vitu, vyenyewe vitakuhangaikia. Mpenzi unayemhangaikia leo, ukiacha kumhangaikia, yeye atakutafuta na ataanza kuandama. Mapenzi unayoyatafuta kwa mtu tapeli, laghai, aliyekudanganya, nakupa uhakika, ukiacha kuyatafuta kule, yeye mwenyewe atayaleta mwenyewe, ameyashikilia. Chukua mapenzi, chukua. Maisha yako haujaumbika kufata vitu na kuviandama vitu. Umeumbika kufatwa vitu na kuvivutia vitu ili wewe uzidi kuwa wa thamani. Maisha yako baada ya kuumbwa tu umepewa thamani kubwa kuliko chochote hapa duniani. Kwa hiyo lazima uilinde thamani yako, usije ukaishi kwa kulilia vitu. Maisha yako lazima uache historia ya kudumu, lazima uwe ni mtu wa thamani, lazima uliliwe wewe, kwa kuwa wewe ni kitu cha thamani. Naitwa Kocha Johaness John. Naona leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana. See you shining like a star. Thank you.